Mahakama Kuu Kanda ya Arusha ilipanga kuanza kusikiliza rufaa hiyo namba 155/2022 iliyokatwa na upande wa Jamhuri dhidi ya hukumu iliyotolewa na Hakimu Mkazi Patricia Kisinda wa Mahakama ya Hakimu Mkazi ya Arusha. Mbali na Sabaya, wajibu rufaa wengine ni Enoch Mkeni, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Katika kesi hiyo hujumu uchumi namba 27/2021 iliyotolewa uamuzi na mahakama hiyo ya chini, aliyekuwa mshtakiwa wa tatu katika kesi hiyo Watson Mwaumange hajajumuishwa katika rufaa hiyo. Mbele ya Jaji Salama Magimbi, warufani wengine leo hawakuwepo mahakamani hapo isipokuwa Sabaya peke yake. Kwa upande wake, Sabaya alieleza mahakama kuwa hana mwakilishi na kuwa amepata wito wa rufaa hiyo hii leo akiwa gerezani. Mjibu rufaa huyo aliomba mahakama hiyo muda wa wiki 2 ili aweze kujiandaa na kufanya mawasiliano na mawakili wake pamoja na familia yake. Baada ya maelezo hayo, jaji huyo alimweleza Sabaya kuwa rekodi zinaonyesha aliachiwa huru na jamhuri imekata rufaa. Akiahirisha rufaa hiyo, Jaji Magimbi amesema rufaa hiyo imepangwa kusikilizwa mfululizo kwa muda wa siku 5 na wakili wa mjibu rufaa wa kwanza hajasema kama aendelee kumwakilisha, hivyo rufaa hiyo kuanza kusikilizwa Disemba 13. Juni 10, 2022, Sabaya na wenzake sita walishinda kesi ya hujumu uchumi na kuachiwa huru mara baada ya mahakama hiyo ya chini kubaini ushahidi uliotolewa na jamhuri uligubikwa na utata, hivyo kushindwa kuthibitisha mashtaka yaliyokuwa yanawakabili na kuwatia hatiani. Ana Tadei, EATV, Arusha.